Tunaenda. Hii hakuna ka kupractice. Kakienda kakienda. Sawa, ready? Sema go.
Go.
Yo, watu wangu wa nguvu ni aje? Hii inaitwa Vumbi Chronicles by Mgenge2ru. So listen, we're in a very special occasion ya best yangu sana yani. We'll remember it. I don't want to say what occasion it is because it's private, but ni mtu wetu tunamkumbuka sana. But it rained, kumenyesha. Hebu onyesha kumenyesha. Nini? Yeah. In short, it's wet. Ni wet sana. So iko hivi, kukinyesha huku majuu, manzee, kuna ile ngoma inaitwa Genge Love. Nilikuwa nasema yani mwanamke ni kama vumbi ikishikana na mvua, kuna aroma moja ya kishua, unaelewa? But huku hiyo nimejaribu kunusa manzee, hakuna aroma manzee, kama manzee, aroma iko where? What's happening? What's happening here in the US?
Me, I don't know about here. Because hata mimi nimetembea hapa.
Pia umetembea, hakuna aroma.
Hapa haiko. Lakini hata hiyo vumbi iko Kenya sio tu ya vumbi ya huku nje.
Hiyo dust
Unajua sisi watu tuna do job, tunapigwa na vumbi. Kwa hivyo kukinyesha hata sisi tunatoa hiyo aroma.
inda wapi? In short, ukiwa ni mtu umepigwa na vumbi kamwagike, unanukia.
Nitatoa hiyo aroma. Nitatoa hiyo aroma. Hata mimi nitakuwa na hiyo aroma.
Kuna ufala waelewi kama. Top Mgenge2ru, Vumbi Chronicles.
Mtoto ni ka gazeti mwaga nimekusoma, ukinjamia na kuangushia joke moja noma. Nishakwambia ni ka vumbi ikishikana na mvua, inanukiaga aroma moja tu ya kishua. Ndio we na makokobata ukishajipaka, mapo yangu kwa shingo tunajipata. Mtoto kwangu we ni ka kitunguu, unanitoaga machozi najikausha tu vigumu. Labda zasema joy story haikubambi, hakuna mali naenda hapa nadunga kambi. Jaja mwenyewe niko sure kuona yeye ucheka, malaika wanamgotea moral vile alikujenga. Kuna vitu mob sana naweza compare nazo, lakini hii ndio mwisho ya mawazo. We ni kama mstari ya mwisho kwa ngoma, venye ina blend fiti sana inaingiza chorus.
Nitakupa jamii ukinijali,